Mtazamaji wa Sematv, ni siku ya tano ya mwendelezo wa maonyesho ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu yanayoendelea hapa katika viwanja vya Popotlai, shule ya sekondari katika jiji hili la Tanga. Na leo tumepata fursa ya kutembelea katika banda la chuo cha ufundi wa teknolojia kinaitwa Jema chenye makao yake makuu jijini Mwanza. Na hapa tunakutana na ofisa mmoja kati ya maofisa wengi katika chuo hicho, lakini kikubwa kilichotuleta hapa ni kwamba chuo hichi pamoja na kutoa elimu ya teknolojia ya habari na mawasiliano, wamejikita sana katika kutoa taaluma ya uchenjuaji wa madini. Huu ni ubunifu mkubwa sana. Karibu sana.
Yes, kwa majina mimi naitwa Anectus 6bet, ni IT support, lakini pia ni digital marketing wa kampuni ya Jema Africa, lakini pia ni mwanafunzi wa level 6 diploma ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa upande wa Jema Institute of Technology, kupitia kozi ya uchenjuaji wa madini, sisi tumejikita katika dhahabu moja kwa moja. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapata elimu jinsi ya kuanza processing ya kuchimba mpaka kuozesha udongo mpaka inapatikana dhahabu yenyewe moja kwa moja.
Kwa nini mmeamua kujikita katika uchenjuaji wa dhahabu peke yake wakati tuna madini mengi Tanzania?
Kimsingi kila chuo kinakuwa na ile vision yake, na si tu dhahabu peke yake, madini yako mengi na wanajifunza vitu vingi, lakini purposely kabisa kwa sababu sisi tunachenjua dhahabu kwenye kampuni ya Jema Africa, kwa hawa tunawapatia platform kaja kufanya field moja kwa moja kwenye kampuni yetu na mazoezi kwa vitendo moja kwa moja.
Labda toka mwanze kufanya huduma ya kutoa mafunzo hayo, ni mwaka wangapi sasa chuo kinatoa mafunzo, na mwitikio kwa maana ya enrollment, yani wanafunzi wanaokuja kila mwaka kujiunga wako katika wingi kiasi gani, na baada ya kumaliza ya mafunzo labda soko lao la ajira sana sana linakuwa katika maeneo gani?
Sisi kama Jema tulianza kutoa mafunzo mwaka 2010 na naendelea, na kimsingi ni kwamba mwitikio ni mkubwa kwa sababu sekta ya madini sekta ambayo inazalisha ajira nyingi. Kwa hiyo sisi kama Jema tunajivunia kwamba tumetoa idadi kubwa ya wanafunzi ambao wameenda kuajiriwa moja kwa moja, lakini sio tu kwenda kuajiriwa kwa kwingine. Kampuni yenyewe ya Jema Africa ambayo ndo kampuni ambayo imekizaa chuo pia imewaajiri hawa wanafunzi, kwa sababu sisi tunapatikana mikoa mingi kama kampuni. Tuko Kahama, tuko Geita, tuko Mpanda, tupo Muhalo, iko Shinyanga kule. Kokote huko tuna branches ambazo wanafunzi hawa wanaenda kufanya field kule, lakini bado wanapokuwa wamefanya vizuri zaidi anapata nafasi ya kuajiriwa moja kwa moja. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunajivunia moja kwa moja.
Labda wapo wanafunzi ambao wanaletwa na makampuni ambayo yanajihusisha na sekta nzima ya uchenjuaji wa madini ambao walikuwa kwenye service wanawaleta ili kuongeza ujuzi, na pengine hebu labda tujengee uwezo. Mwanafunzi anapokuja kwenu anasoma kozi ya uchenjuaji wa madini ya dhahabu umesema, na ikitokea kwamba akimaliza ana uwezo gani wa kufanya kazi nyingine kupitia elimu aliyopata uchenjuaji wa madini kama hatapata kazi katika sekta ya madini moja kwa moja?
Labda nikwambie tu kwamba katika nchi yetu kuna watu ambao wameenda kufanya kazi kwa sababu ya ujuzi, lakini inawezekana katika namna moja ama nyingine hawana vyeti moja kwa moja. Kwa hiyo kwanza kuna makampuni ambayo yameyaleta kwetu kama chuo, wanakuja kusoma na kupata vyeti, lakini pia kuongeza ujuzi zaidi. Lakini jambo jingine ambalo ninaweza nikalizungumza hapa ni kwamba kwa mfano kampuni ya GGM kuna watu wamekuja kwetu kusoma na wamerudi wakiwa na ujuzi zaidi ambao walivyokuja.
Kwa majina naitwa Jafet Chachangoro, ni meneja wa chuo kutoka kampuni ya Jema Africa. Jema Africa ni kampuni ya Kitanzania ambayo imeanzishwa mwaka 2012, ilianzia jijini Dar es Salaam. Tumekuwa tukijishughulisha na shughuli nyingi kama kampuni ya Jema Africa. Tumekuwa tukiuza magari, tukijihusisha na masuala ya uchenjuaji wa madini, upande wa erosion, tukijihusisha pia na shughuli za uuzaji wa kemikali za madini, mfano cyanide, carbon na vitu vingine vingi. Na pia tumejikita katika kusafirisha mizigo. Tuna kampuni yetu inayojihusisha na usafirishaji ndani ya nchi na nje ya nchi ambayo inajulikana kama Jet Cargo. Na pia tunatengeneza mifumo, pia tumekuwa na innovation hub. Sasa kupitia kampuni yetu katika shughuli zote tunazozifanya, mwaka 2019 Tukaja na changamoto baada ya kuona tunapata changamoto kubwa sana katika sekta ya elimu kupitia mkurugenzi wetu wa Jema Africa, tukaja na wazo, kwa nini tusipate wataalamu ambao tutaenda kufanya nao kazi kulingana na teknolojia inavyozidi kukua. Mwaka 2019 ikatulazimu na kutupendekesha kwamba tuanzishe chuo ambacho kitakuwa kinatoa kozi ambazo zinaendana na sisi shughuli ambazo tunazifanya. Most tulianza na shughuli za kozi ya madini ambayo most sisi tunafanya shughuli za uchimbaji na uchenjuaji, na pia tunajihusisha na masuala ya kuuzaji wa chemical. Tukaona wateja wetu wanapata changamoto kubwa sana anapokuja kununua dawa kwetu, anapokuja kuchenjua anakosa mtaalamu ambaye anaweza kumuelewesha vizuri ili dhahabu inayopatikana ipate kwa kiwango kile kikubwa kinachotakiwa na uchumi uweze kukua. Sasa tutawasaidiaje wa Tanzania na wataalamu na wachimbaji wadogo? Tukaona tuje na kozi ambayo itaenda kujikita zaidi kukomoa, kusaidia wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Tukaanzisha kozi ya mineral processing. Baada mwaka huu 2019 tukajikuta tunaanzisha kituo chetu cha Innovation Hub baada ya kuona teknolojia inakuwa, nchi inaenda uchumi wa kati na teknolojia ndio inashika patamu. Sasa vijana wetu bado hawajajua teknolojia, tukaanzisha Innovation Hub kwa ajili ya kusaidia vijana wetu ambao wanaendana na sayansi na teknolojia ya kisasa. Tukaona sasa bado tuna upungufu sana teknolojia, ikatulazimu pia kuanzisha kozi ya ICT ambayo itaenda kuibua na kutatua changamoto zote za kiteknolojia ambazo zitaendana na mfumo wa kisasa. Na pia tukaanzisha hiyo kozi kwa level zote, level za VETA na level ya NACTE. Tukamaanisha kwamba tukitoa vijana wetu kwa ngazi ya cheti na hadi diploma. Na hapo ndipo tukaanzia chuo chetu kwa kozi za mineral processing na kozi ya ICT. Ila pia mwaka jana tunaongeza kozi zetu, tulifanya mazungumzo kuona tunauza magari. Sasa wataalamu wetu wengi sana wanapata changamoto ya kununua magari ya kisasa kwa sababu mafundi wamekuwa changamoto. Mwaka huu baada ya kukaa na serikali kwa pamoja kushirikiana na NACTVET, tumeandaa mtaala ambao utaenda kuandaa kozi mpya ambazo tunategemea kuanza nazo mwaka huu, kozi ya automotive engineering na electrical and renewable energy kwa ajili ya kusaidia magari ya kisasa. Most ya magari yetu yote yanatumia mambo ya umeme. Sasa wataalamu wetu wanakuwa hawapo na ni wachache na vifaa havipo kwa ajili ya kutengeneza magari ya umeme. Sasa ndio shughuli kubwa iliyokuja kuona kwamba lazima tuwe na elimu na taasisi ya elimu ambayo itakuja kusaidia, inakuja kusaidia taasisi hizi kwamba mtu anapokuja kwetu, anapokuwa tunakuwa kama ecosystem. Unaponunua kitu kwetu upate na mtaalamu moja kwa moja. Na tunapozungumza sasa hivi mwaka huu ndani ya kufikia mwezi wa 8 wa 9 tunategemea kuwepo na hizi pikipiki za kisasa kabisa ambazo tunajua zitaenda kuinua uchumi wa bodaboda. Tumeshafanya vikao vyetu na bodaboda wa Dar es Salaam, tumefanya vikao na bodaboda, umoja wa bodaboda Dar es Salaam na Mwanza kwa ajili ya kuletea pikipiki ambazo zitaenda kutumia umeme, ambazo hizo pikipiki unaweza ukazichaji ukabadilisha kama wanavyofanya majiko ya gesi ya nyumbani. Unatembea kilomita zako zikikatika, unakuja unabadilisha mtambo, unaendelea na shughuli zako. Lengo ni kuhakikisha pia tunagusa wachimbaji waendesha pikipiki bodaboda ambao ndio mtaji, ndio waajiriwa wakubwa sana wa kisasa, ili nchi yetu iende kisasa, wasiendelee, kwa sababu tukiangalia sasa hivi nchi mafuta yamepanda bei. Sasa njia pekee ya kuinusuru vijana wetu ni njia ya kutumia bodaboda ambao ni njia ya umeme. Na pia tunaamini ndio zitaenda kuendeleza jamii na kushirikiana na serikali. Sisi kama Jema Africa kupitia mpango wetu wa chuo ndio tuliona tuje kwa namna moja. Kwani tumekuja Arusha na pia tumekuja hapa Tanga kwa ajili ya kuonyesha kwamba kuinua, kumuunga mkono rais wetu na pia kuunga wizara ya elimu kwamba na sisi nao lazima tuwe pamoja katika kuinua vijana na ubunifu. Nini kinafanyika ndani ya Jema? Tusijifungie Mwanza au Dar es Salaam na sehemu zingine, tujulikane, tujue kwamba na sisi nao tupo na kwa ajili ya kusaidia serikali na dunia kiujumla.